Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fahyvanny.
Yep.
Ya Fahyvanny bwana ameweza hapa ku posti video ya midori kama ambavyo tumetoka kukuletea, lakini sisi tukawa tunapata wasiwasi bwana kwamba ni nani ambaye kamletea hizo midori.
Mm. Okay. Sawa. Okay.
Unaona bwana, ni nani ambaye kamletea hizo midori? Tukawa tunabashiri tu kwamba labda ni Rayvanny, labda ni nani, kwa sababu hana mahusiano
Okay. Ya, kwa sasa hivi mpaka sasa hivi hana mtu mpya.
hana mahusiano na huu mdori tunaona furaha alionayo, maana yake ni kitu ambacho hajaenda kukinunua, karetewa.
Okay. Kwamba kajinunulia yeye mwenyewe
Angejinunulia mwenyewe, yani asinge atakuwa na furaha na nini, lakini asili inaonekana kaletewa na mtu.
na amsha za hivyo ni. Mm.
Sasa ni nani? Lakini Fahyma ameweza kutupatia hapa fumbo na sisi tukaamua bwana tukuletee. Ameweza kuposti video. Hebu kwanza tuangalie hizo video
Hi, do you like Mom?
Hi, this is my doll, my teddy bear.
And your teddy bear, and your teddy bear. I know what it's you.
Hello, my teddy. How are you?
I love you. You like your teddy too.
Mwah.
And he's your friend.
It's very big.
Yes, he's very big.
Ooh. Mm-hmm.
He's very big. That's good.
Okay, bye.
Hi, do you like Mom?
Hi, this is my doll, my teddy bear.
And your teddy bear, and your teddy bear. I know what it's you.
Hello, my teddy. How are you?
I love you. You like your teddy too.
Mwah.
And he's your friend.
It's very big.
Yes, he's very big.
Ooh. Mm-hmm.
He's very big. That's good.
Okay, bye.
kama ambavyo tumetoka kuangalia, lakini video ya mwisho akaja akaposti akiwa anasikiliza, akiwa kwenye hizo midori zake, lakini anasikiliza ngoma ya Rayvanny na Zuchu, ngoma ambayo inaitwa I Miss You.
Sawa. Sawa sawa. Na wimbo huu kipindi unatoka, stori zilizokuwepo walidai kwamba Rayvanny kamwimbia mpenzi wake Fahyma, na Fahyma alikuja akalike ile posti, watu wakasema kwamba wakaanza kumshambulia, oh, kamejiona kameimbiwa kweli mpaka amekuja kulike hii posti, kapumbafu aka usihisi umeimbiwa wewe. Wasanii wana kwa sababu sasa alikuja kulike kwamba kuna mtu aliposti sasa kwamba nimegundua huu wimbo kaimbiwa Fahyvanny kabisa, Rayvanny kamwimbia Fahyvanny kamisi.
Kwa sababu gani sasa walimtukana?
Na hizi kauli ambazo anaziimba Rayvanny ni kauli ambazo alikuwa anaambiwa na Fahyma. Hapo kakaja kakaonekana ka Fahyma pale, Fahyma amelike hii post yako, watu kakasha na kulike, amekuja kulike jinga aka si nini sisi hapa anaimbiwa kweli yeye.
Afu au itakuwa ni Team Paula hao.
Walikuwa wanamshambulia. Lazima kwa ni team Paula ambao wanampenda Paula na Rayvanny na sio Fahyma na Rayvanny. Kwa hiyo kama amemshambulia sana nini. Wimbo ukiusikiliza kiukweli unabai uenda kweli kabisa zile ni Rayvanny alikuwa anamwimbia Fahyma kwa sababu mara zile kauli zako mara usinitafute mara ni zinaniumiza sana.
Hebu tujaribu kusikiliza kidogo. Sawa, biti limetulia mwanangu. Biti liko vizuri.
Kama vile anafanana ile number 1 remix, ile number
Ile ya kwao ya Nambwani.
1 na Zuchu inakuja kubadilika kweli.
Wapi hapo? Au wenyewe wanaelewa melodi yao ni hii ndo inaenda duniani nzima.
Nahisi labda sasa tukitumia hapa hivi ita sound sana.
Hivi bado na hasira,
Ngoma ndo inaanza hivyo. Anasema hivi bado na hasira.
Sawa?
Bado na hasira.
bado unanichukia.
Manake ex huyo sasa.
Ya, ambaye ameumisi kwa sababu hata Fahyma kipindi kile wanakosana alimwambia kuanzia leo tukome mimi na mtoto wangu, utuache, endelea na huyo mtoto wako. Siku zote nilikuwa nakuuliza unanidanganya.
Kwa hiyo ukiunganisha doti unaona kabisa
Unaona kabisa na wewe unajiona kama umepata mwanaume haujapata nini nini nini, na kuchukia.
alikuwa na hasira.
Kuanzia leo niwache mimi na mwanangu, na tena sitaki kunisikia mara Jaden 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 ulimzaa wewe, niache. Mambo ni moto sana. Hivi bado na hasira. Bado na
Bado unanichukia? Aha.
bado na kinyongo,
Lazima awe nacho kwa sababu si Paula.
Ulichomfanyia sio kitu kizuri. Umempiga mkuki wa mbavu.
Kinyongo bado anacho.
moyo wako ulishazira, bado unaninunia,
Moyo wako ulishagazira. Je, bado unaninunia?
Sawa? Nani huyo?
bado una usongo, kusema bora tuachane,
Ah, ni kweli bwana, hii ngoma ni yake nani Fahyma.
Kusema
Sana sana kwa sababu alichoka.
Okay.
Na mwanamke alichoka, ndio maana akamwambia bora tuachane kwa sababu ulinidanganya sana.
Unanichiti, unaniambia Fahyma ni video vixen, Paula ni video vixen, kumbe mnafanya mitikasi zenu.
Hivi alisemaga kwamba nilikuwa nakuuliza mara nyingi unanidanganya.
Mara nyingi kuhusiana unaidanganya. Sasa kwa namdanganya nini? Ah, huyu ni mchongo tu, nataka yani aka nataka nikasaini kwenye next level.
Katoto hivi kweli.
Sasa kweli huyo juzi bora ungekuwa hata usingizia hata mama yake.
Wanaume.
Sasa kweli juzi kweli, yani kweli Paula yani amesoma namuona hivi si la tano mimi na hata akilia kweli hata kufikiria tu unaweza ukachanganua tu.
Yaani kabisa hata na wewe kweli hata maneno Paula.
Sasa mtoto ana miaka 14 si 12 sijui, yani kadogo sana pale sasa. Kumbe mwamba ana spend pale maisha.
ndo kauli inaoniuma kila nikikumbuka, tusitafutane.
Alisema usinitafute.
Tusitafuta
Anasema kwa sababu hapa Rayvanny anasema kwamba hivi ile kauli yako bora tuachane ndo kauli ambayo inaniuma kila nikikumbuka, tusitafutane.
nyuma.
Kwa sababu Fahyma alimwambia kweli?
Usitafutane. Ya, usinitafute na usije kututafuta mimi na mwanangu. Abadan. Dunia na ahla usinitafute.
Hamna wala hakusema hivyo.
Ongeza tu mambo yeze, kwa sababu labda alisahau kuandika tu, ndio tumuongezee.
Lakini ungekuwepo ungemkumbusha angekaandika labda.
Andika dunia na ahla usinitafute abadan. Katu usinitafute. Kila mtu na maisha yake. Usitafutane. Ile kauli yako usitafutane inaniuma. Iko vizuri sana.
Sikujua narusha jiwe ndege ukapeperuka,
Sikujua ndo narusha jiwe.
Ndege akapeperuka.
Ndege ukapeperuka, ukachapa mwendo mazima.
Sawa sawa. Fahyma.
Fahyma.
Tusijuane, nilisema kwa hasira, leo naona juu,
Tusijuane. Hilo neno nilisema kwa hasira, ila leo
Leo najuta. Tusijuane kavipi, chapa mwendo kwani shingapi nini? Usinitishe.
alimwambia niko bia. Maisha muda yataka. Fahyma bado hujafikia.
Chapa mwendo.
Photoshoot milioni 2.
Wapi na wapi?
Ila Fahyma naye kwa ameenda.
Rayvanny alikuwa anasingizia. Alikuwa anasingizia. Tunatafuta sababu. Unajua yani ile ukitaka kumwacha mtu lazima utafute visababu sababu vizito ili watu amezingua sana. Milioni 2 kweli naye naomba nikapiga picha milioni 2. Anaingiza shilingi ngapi huyo mwana? Lakini japo inawezekana. Milioni 2 kweli hauna taibu kweli, naomba
Sasa Fahyma anasema alikuwa amesafiri na Diamond ameenda Marekani.
amerudi na hela. Naomba nikapiga picha milioni 2. Da, labda ni nguo humo kila kitu na kupiga picha huenda.
usitukane, namba yangu nyingine usijefuta,
Naomba namba yangu nyingine.
Usijefuta.
Usije ukaifuta, tuendelee kutafutana. Maana ile kauli ya tusitafutane nilisema kwa hasira.
Sira tu.
sipendi tuchukiane, naugua kila nikikumbuka zamani.
Huyo alikuwa ni Rayvanny Vanny Boy akiwa na Zuchu Zuhura Kopa.
Sawa?
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.